Vijana Taifa, NAIOTH Gospel Assembly External, ninakualika na nachukua wasaa huu pia kuwaalika nyote katika mkesha mahususi kabisa, mkesha wa kwenda kumsifu na kumwabudu Mungu utakaobadilisha picha ya maisha yako, utakaobadilisha hatua zako, utakaokupa mwongozo mpya, utakaokupa mtembeo mpya, new revival, new race, new pursuing, kwamba tunaamini katika hiyo kwamba Mungu atakwenda kufanya vitu vya tofauti, ataenda kufanya vitu vya mabadiliko katika hatua za mtembeo wako kama kijana. Ndani ya mkesha huo utakwenda kujifunza, ukaona kwa nini watu walikimbilia NAIOTH, kwa nini watu wanasema NAIOTH. Tunaposema NAIOTH maana ni sehemu ya makimbilio, tunakimbilia hapo, tunajificha hapo, tunafurahi hapo, tunaruka hapo. Kwa hiyo karibu kwenye mkesha huu wa tofauti ambao utakwenda kukutanisha vijana mbalimbali, mkesha utakaoleta hamasa ya tofauti, mipango tofauti, mikakati tofauti. Utaona ngome zikianguka, maana tutakwenda kuangusha ngome za Yeriko. Yeriko zilizokufunga zitaachiliwa, Yeriko zilizokutesa zitabadilika kabisa. Hautobaki hivyo tena, hautobaki mnyonge tena, kwa sababu umekimbilia sehemu sahihi, NAIOTH, sehemu ya makimbilio, na Mungu atakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli, na utathibitisha wema na uzuri wa kuwa NAIOTH, na hautokaa ujute kamwe, maana Mungu yuko pamoja nasi. Na ukumbuke awali nimekwambia sisi ni vijana chini ya dokta na baba mlezi na mchungaji Askofu David Mwasota na mama wa moto na ukula moto, mama yetu mpendwa Lael Mwasota, ndio wametulea katika maisha ya kumtukuza Mungu na kumwamini Mungu katika uzuri na ukuu wa jina lake. Ubarikiwe sana na ukaribu, uungane pamoja na sisi na Mungu awe pamoja nawe.
Matapeni nikaandika waraka, kwa makini sikizeni ujumbe upate fika, uingie akilini na moyoni kuweka. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Nyakati zaenda mbio kuliko tunavyodhani, muda mchache ujao Yesu yuko mlangoni, tayari kwa unyakuo, safari kwenda mbinguni. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Sio uongo, ni kweli, wala hapana dhihaka. Zaonekana dalili zote zilizotamkwa. Nenda kasome Injili utapata uhakika. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Hatobagua mchanga na wote siku za mwisho. Wote meno tutasaga, kumkiri ni suluhisho.
Ukiwa mtakatifu Yesu atakunyakua, hautakuwa na hofu akishuka kama ua. Utabaki kumsifu huku ukisujudia. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Matendo ndiyo dhamana, tiketi kwenda mbinguni, hasa kutendea wema wajane na masikini, kuwatunza mayatima, wagonjwa hospitalini. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Yesu atakuwa ngao kwa wote walio haki, ukamilifu watendao kwa shangwe atawalaki. Ikifika siku hiyo na vijana tusibaki. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Itakase nafsi yako kijana mwenzangu leo, chunga sana moyo wako usijadili wenzio, utakuwa peke yako ifikapo siku hiyo. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Nikifanikiwa kwenda niende na jamaa zangu, wote ninaowapenda hasa vijana wenzangu. Ikilia parapanda tunyakuliwe na Mungu. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo. Tamati nimefikia, ujumbe nimefikisha, hapana nganaitia, kazi nimekamilisha. Damu ya Yesu ni dawa, dhambi zetu inaosha. Ni kipindi cha rehema, inatupasa kutubu.
Rudia la mwisho.
Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo.
Anapewa nafasi ya kurudia beti la mwisho. Tupige kelele za shangwe.
Tamati nimefikia, ujumbe nimefikisha, hapana nganaitia, kazi nimekamilisha. Damu ya Yesu ni dawa, dhambi zetu inaosha. Ni kipindi cha rehema, inatupasa kutubu. Yesu yuko mlangoni tayari kwa unyakuo.
Kelele kwa Bwana Yesu za shangwe.
Ni mbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ndiye sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikutukuze. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu.
Makofi kwake, makofi. Moja.
Ameni, ameni, ameni. Ameni, ameni, ameni. Amen. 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 Amen.
Twende. Ehe. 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 Aya, pianisti. Ehe. Pianisti. Twende hiyo. Pianisti.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mimi ni David Mwasota, askofu wa kanisa la NAIOTH Gospel Assembly. Na tunachokizungumzia hapa ni uamsho wa kipekee uliotokea siku hizi za karibuni, vijana walipojiorganize na kuwa na mkesha wa jimbo, na kwa kweli ulileta uamsho mkubwa sana na mabadiliko makubwa sana kwa vijana. Wengi walipata challenge kwamba kumbe walikuwa wanaishi katika position sio zao, lakini wana kazi kubwa kibibilia kuleta uamsho katika kanisa la Bwana. Na vijana walijaa, walikuwa wengi na wengi. Katika makuzi hayo tumeona sasa yanasaidia watu hawakai tu kiasara hasara. Maana tangu zamani Biblia inasema vijana ni mnazo nguvu, ndio maana mnaambiwa haya maneno. Kwa hiyo tunashukuru sana, na vijana mnakaribishwa tena wakati mwingine. Tunategemea kwamba kutakuwa tena na mkesha mwingine mkubwa ambao utaleta mabadiliko makubwa ya vijana. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Haiwezekani mkawa zaidi ya watu 200 alafu usijifunze kitu katikati yao. Na hakika mambo yatabadilika. Vile unavyodhani ni sawa, kumbe sio sawa. Vile unavyodhani unaelewa, kumbe huelewi. Kwa hiyo tunakualika kwenye huo mkesha mwingine utakaofanyika hapa. Mungu akubariki sana. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante Mungu wa amani kwa sababu tumekuona. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu tulipoanza mkesha huu ulikuwa pamoja nasi. Asante Mungu wa amani kwa sababu tumekuona kwa viwango vingine. Tunakuamini kwamba Mungu, tunapotoka mahali hapa tunaondoka na wewe, na yale yote yaliyotendeka mahali hapa, sifa sifa tulivyokuinulia sauti zetu kukutukuza Mungu wa mbingu na nchi, tunaamini ya kwamba vile tulivyosema ngome zimeanguka, hakika ngome zimeanguka.
Hallelujah.
Mungu wa mbinguni, tunakuomba tunapoondoka mahali hapa, tutangulie, tuwafanyie njia mahali pasipokuwa na njia, tuepushe na roho zote za ajali, tuepushe na watu wabaya. Mungu wa mbingu na nchi, kila atakayeenda nyumbani akaikute amani yako. Ni katika jina la Mungu Baba.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana. Kama alivyosema kiongozi, sasa hivi ni saa 9:30. Tunaweza kupumzika mpaka saa 11